Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Ad-darsu tali au ad-darsu tabi'a, darasa linalofuatia. Siku ya jana au muda mchache uliopita tulieleza athari za mashaitani. Miongoni mwa athari ni mtu, njoo ukoroge shamiri isiungue, angalia isiungue. Darasa iliyofuatia ilikuwa ni darsa kuhusiana na kadhia ya mashaitani, majini. Tumeona miongoni mwa dalili zake na alama mbaya ni mtu kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Lakini pia ni mtu kupata kitu kinaitwa istihadha. Istihadha wa hiya raqdhatun minashaitan. Istihadha ni kupata hedhi isiyokoma, na huu ni raqdha, ni mguso wa shetani. Shetani kuna mshipa akiushika katika uterus, binadamu hasa mwanamke anaweza akaenda period, yani duty, ile kalenda kina mama, hedhi isokoma inatoka bila kiwango kiasi ambacho inaweza ikampelekea kupoteza maisha, kwa sababu atapelekwa hospital, atapigwa hukun, atapigwa sindano kuzuia ile damu, lakini kwa sababu ni mtandao wa kimaibilisi isizuilike, ikawa inaendelea inatoka, na hii ni hatari na wengi yashawafika. Lakini pia mtu kuhisi vitu kutembea mwilini, kichwani kama nyenyele akikung'uta, au nyama kucheza cheza, au jicho kucheza cheza. Mwenyewe anajiliwaza, mimi jicho likicheza basi kuna mtu atakufa au mvua itanyesha. Hakuna kitu kama hicho bwana. Hayo ni mashaitani, kwa sababu fa inna shaitan au inna shaitan yajribu majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa ya damu. Shetani anapiga mbizi katika mishipa yetu ya damu. So kupitia jambo hili, miongoni mwa taathira kwenda miayo, hasa nyakati ngumu, atathaubu minashaitani, miayo inatokamana na shetani. Na Mtume Mustafa anasema idha tathaaba ahadukum, akipiga miayo mmoja wenu, faliyadha yadahu ala fihi, aweke mkono wake juu ya kinywa chake, wala yaawi, wala asipige ukelele, fa inna shaitana yadhahaku minhu, shetani humcheka. Kwa sababu miayo shetani huja kujaza hewa tumboni mwako. Wewe ukianza kuingia kuswali, miayo ile akikujaza unachoka choka. Utamkuta mtu alopata stroke kafanyiwa mazoezi ile mkono hivi ili kiungo kisimame. Sasa akipiga miayo, kwa sababu mishipa inauma huko, so unakuta kila saa anapiga miayo ili aumie, analia. Shai kupata watu kama hao. Akipiga miayo inauma, basi shetani anamchezea. Na hata wewe unaoniangalia sasa hivi ukiifikiria tu inakuja. Ukijua miayo ni shetani. Shetani alikuwa hachezei mtume wala masahaba. Kwa hiyo maisha yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupiga miayo. Na mimi hapa sikumbuki lini mara mwisho nimepiga miayo, kwa sababu kila ikija naizuilia, kwa sababu tumeambiwa na hii inawezekana. Kitoto kidogo kimezaliwa, shetani anakichosha, kinaanza kupiga miayo, eti mama anasema sasa ndo nini hiyo? Hakuna, wewe umekuwa kuku bwana. Sema a'udhu billahi minashaitani rajim, aondoke huyu shetani. Sasa pia hizi zote ni taathira za maibilisi. Alama ni nyingi: kujihisi kufa, wasiwasi, tafurani, dhiki, kudhikika, kutaka kuikimbia ndoa, ugomvi muda wote, hasira, ukiwa na jambo aliishi, kupiga ovyo watoto.
Hizi zote ni shetani. Shetani ameumbwa na joto na moto, kwa hiyo akikutia moto unapata ghadhab. Fihi rajulani yatasabani ala ahdi rasulillah, kuna watu wengine wawili walikuwa wanatukanana, wewe nakwambia hivi na wewe mwenyewe na wewe, hata audaju, mpaka mmoja lile shipa la shingo limemsimama hivi. Mtume asema lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya raiti angesema a'udhu billahi la dhahaba ma yajidu, yangemwacha yale ambayo yamempata. Sasa dawa ni nyingi, lakini kuna dawa ya chakula na dawa hii iko mkononi mwako. Tuliona ni dawa ambayo imechanganywa mboga za majani aina 10, viungo vyote vya pilau vizima ambavyo havijapondwa, lakini imewekewa nyanya, tui la nazi, maharage mabichi, yani ni viungo vya pilau mpaka vinaleta karaha. Basi walillahi alhamdu, tiba hii ni nzuri kwa mtu alofungika kifungo cha uchawi, mtu alokosa uzazi, mtu mwenye mpayuko wa mashetani na hiyo hedhi isokoma au asopata hedhi. Kuna baadhi ya watu matumbo ya machango yanawasumbua sana, na wanaamini akiolewa litaacha, lakini kaolewa halijaacha. Anaamini akizaa litaacha, kazaa lakini bado anagaragara maibilisi. Sasa chakula hiki kinafaa sana, kina utaratibu wake wa kula. Mtu akipakuliwa hiki chakula inatakiwa asomewe suratu Waqia kwanza, kisha asomewe suratu Fatihi, kisha asomewe suratu Jini. Ashikwe kichwa chake, msomaji akae upande wa kulia, alenge sikio lake kwa sauti ya juu, afu sauti tamu, akiwa na udhu msomaji amsomee. Na kabla hajala yaandaliwe maji. Yale maji yakishaandaliwa, lete maji akhi, hujatuletea maji ya dua. Itakiwa maji ambayo yamesomewa Suratul Fatiha 7, kwa sababu Suratul Fatiha ina siri. Suratul Fatiha imeshushwa na malaika 80,000, na hii Suratul Fatiha kuwa na aya 7, basi mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, maajabu ya dunia yako 7, bahari za ulimwengu ziko 7, mabara ya ulimwengu yako 7, Swafa na Marwa tunaenda mara 7, 7 shuwati waramyu, kutupa kawe kule Jamratul Aqaba mara 7, kuizunguka Kaaba tunaizunguka mara 7, 7, 7. Hizi 7 zina siri kubwa sana. Kwa hiyo haya maji yatasomewa Suratul Fatiha 7. Sura ya pili yatasomewa Ayat Kursi mara 7. Ayat Kursi ilishuka na malaika 30,000, itasomwa mara 7. Aya nzito sana hii. Aya hii ni nzito na ni ulinzi wa Ibilisi. Sina haja ya kuifafanua. Lakini sura ya tatu ni mwisho wa Suratu Baqara, awakhir Suratul Baqara, Amana Rasul mpaka mwisho pale, hii mara 7. Hii Amana Rasul ni katika aya chache, aya 6 ndani ya Qur'ani, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Mgonjwa maji akishasomewa msomaji, ile hewa iingie kwenye maji ili tuone muujiza wa Qur'ani. Then kinachotokea, mgonjwa apewe maji aanze kuyanywa. Akishayanywa kwanza, aanze sasa kula chakula. Hiki chakula mpishi anavyokipika kisikae haraka sana jikoni, na amtegemee Allah, na atie nia kwamba anamshtakia Allah, mimi na mgonjwa tunamshtakia adui yetu Ibilisi, afe au aondoke dakika hiyo hiyo. Mgonjwa naye atie nia zake, aseme ya Rabbi, huu uchawi nilokuwa nao kama ni kutenda kwangu madhambi mpaka yakanipata majini kama haya, naomba unisamehe, uniridhie, unipe shifa. Lakini kama ni husda tu za watu niondoshe na zirudishe zikotoka. Kama ni mtihani wako, basi naomba faraja. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Atakapokula chakula, action atakazozipata mgonjwa, kwanza kutoa macho, alafu kutoa pumzi nyingi, alafu kutetemeka, alafu kuanza tumbo kunguruma na kuanza kupandisha na kulia, nalishwa sumu sumu, na ni sumu kweli. Mwisho baada ya hapo utamuona mgonjwa anaanza kutapika. Akitambipika ni alama nzuri kweli kweli. Akitoka hapo, alhamdulillah, hedhi isokoma imekatika.
Zile mimba zisizopatikana, mtu hazai bila sababu, mayai yako vizuri, hormones balance ziko sawa, atapata mtoto, kwa sababu maibilisi wana tabia ya kuminya mishipa ya uterus, mtu hazai, anakuwa mgumba na utasa maisha. Chakula ni kama hivi. Shekhe, tunaomba maji. Tunaomba maji na kikombe chako ni kimoja, hakitutoshi sisi. Maji haya ya dua, maji haya ya dua, maji yalosomewa aya hizo nzito, tunaanza kumpa mathalan mtu wa kwanza. Niletee tena vikombe vingine yahe, watu hawezi kunywa kikombe kimoja. Chakula chenye viungo vingi ndio hiki, kinanukia, mgonjwa mwenyewe akikipata inaanza tabu. Anzeni kutia nia zenu. Pilau ya hatari sana hii. Anza kutia nia, anza kutia nia taratibu. Na inapendeza mgonjwa chakula hiki ale siku 7 mfululizo, sawa eh? Ale siku 7 mfululizo, alafu then chakula hiki ikiwezekana chakula hiki iwe ni chakula chake cha asubuhi, mchana na jioni. Inapendeza zaidi, sawa eh? Asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Haya, wapatie wote vyakula. Inapendeza asubuhi, mchana na jioni. Mtu ikawa ndo chakula chake asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Mpe anti wa mwisho kule. Asubuhi, mchana na jioni. Haya, unaweka nia moyoni, unasema haya ninayoyasema mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema kama ninavyosema. Nastaghfir kwa madhambi niliyoyatenda. Ubinadamu ni kukosa, na mbora wa kukosa ni yule anayerudi kwako. Na kuomba unisamehe kwa makosa niliyokuwa nayo. Usiache kunisamehe na kunirehemu na kunihurumia na kuniponya kwa sababu ya madhambi niliyoyatenda. Na imani msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyoyatenda. Na usinighadhibikie mpaka nikashindwa kupata rehema yako ya uzima na afya, kwa sababu ya Rahman Rahimin umenichukia. Na imani huruma zako zimeshinda hasira zako, utanihurumia. Wa anta arhamur rahimin. Ya Rabbi, nakuomba hivi sasa maradhi yalionipata kama ni udhaifu wangu wa kutenda ibada, na kuomba uniondoshee na unisamehe, na ninawekania nitajitahidi katika kheri. Lakini kama ni husda, ni kurogwa, wote walionifanyia ubaya, ya Rabbi wape hidaya, fa innahum la ya'lamuna, hawajui walitendalo. Waongoe, kama si wa kuongoka wape la kufanya, unajua cha kufanya. Lakini nakuomba uniponyeshe hivi sasa ya Rabbi, kiumbe alokuwemo ndani ya mwili wangu, kama ni jini ashqi, kama ni Ummu Subiani, kama ni Makata, kama ni Ifriti, kama ni Waidadat, kama ni jini Zuhura, kama ni jini Samhaj, kama ni jini Kain, na majini wote wa Awashiq. Ya Rabbi, hawa majini au kiumbe alokuwemo mwilini mwangu, wewe unamuona na yeye hakuoni. Wewe unamiliki mambo yake yote, wewe hana hata moja lako analo limiliki. Usimpe mamlaka kukaa katika kichwa changu mpaka akawa ananyima usingizi. Usimpe mamlaka kuivuruga kizazi changu mpaka nashindwa kupata watoto. Usimpe mamlaka kuitesa nafsi yangu mpaka najisikia tafurani, najisikia vibaya.
Ya Rabbi, katika mimea kuna siri. Wewe umeteremsha mvua kutoka mawinguni, fa kharajna bihi min athamaratin mukhtalifun alwanuha, ukatoa matunda na mbegu na mimea, wanabatu wa kulla shay, kutoka ardhini, ili watu wapate kutumia, na ndani yake umeweka shifa. Pozo linatoka kwako ya arhamar rahimina. Ya Rabbi, siri ya mimea na siri ya chakula hiki, naomba uchawi usagike mara moja, kama uchawi ulivyosagika ambao walikusudiwa Mtume Muhammad. Naomba jini wangu wadhalilike vibaya, ateseke kama alivyonitesa, aumie kama nilivyoumia mimi, kama walivyoumia wachawi waliotaka kupambana na Nabii Allahi Musa. Kama Nabii Allahi Musa wachawi walishindwa kwa sababu walipambana na nguvu za Mungu, na mimi leo kwa msaada wake Allah natumia nguvu za Mungu kumteketeza kiumbe dhalim. Ya Rabbi, hakika mimi nimedhulumiwa na wewe ya Arhamar Rahimina. Mtume anasema dua ya alodhulumiwa haina pazia, kwa sababu dua ya alodhulumiwa turfau ila alghamam, hupanda mpaka mawinguni, watuftaha abwaba samaa, na ikafunguliwa milango ya mbingu. Wa anta taqum wa taqul, na wewe husimama unasema, bi'izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Bi'izzati wa jalali, kwa heshima yangu na utukufu wangu nitakunusuru. Na ukasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, na wala tusidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na wenye kufanya dhulma. Wama lidhalimina min ansar, hawana madhalimu wa kuwanusuru. Kurogwa kwangu ni dhulma hii, nimedhulumiwa mimi, nimeharibu mimba tele mimi. Ya arhamar rahimina farij ala almu'minina khassa wa farij ala almuslimina ama ya ilahi alawwalina wal akhirin. Haya, soma dua ya kuanza kula chakula na kuanza kumwadhibu na kumtetemesha shetani huyo. Sogeza hii kopo hapa kwa sababu ya hali zitakazotibuka tumboni, na jitahidi, nikikupa dua ya kula chakula hiki, jitahidi sana, hata usikie vipi, we jitahidi kukila chakula hiki, inshallah kheri. Utaona Mwenyezi Mungu kwa ihsani na mapenzi yake ataleta kheri zake, usikubali kushindwa. Haya, soma dua bismillahi wa ala barakatillah, bismillahi wa ala barakatillah. Haya, bismillah, tawakkal, anza kumwelekea Allahu subhanahu wa ta'ala ili uanze kula chakula kwa nia yako safi. Bismillah, tunaweza tukaendelea. Barakatu tuam alwudhu qablahu walwudhu ba'da. Baraka ya chakula ni kunawa mikono, nafikiri wote mshanawa. Anza kunywa maji, kula chakula chako, muombe Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, fundi mitambo, kwa sababu watajisikia vibaya, pengine mtu akakunjua uso wake, usiwamulike tena. Acha inshallah Mungu aoneshe kudra yake. Lakini nimalizie kwa kufunga maneno, mwongozo huu, yoyote atakayekuja kwa Sheikh Othman mwenye uchawi tumboni, mwenye mashaka yake, basi maneno haya aliyoyasema yazingatie na atie nia. Na vijana wetu pia kupitia fursa hii wawakumbushe watu kula chakula, watie nia. Na hiki chakula hakina chumvi. Baada anasema mtu hulazimishwa na mamake kula, basi la, ajue mtu ndo uzima wake, na siri yake tumeiona siku nyingi, kina faida. Ndo maana kila leo twakipika. Usiache kula chakula hiki, na inapendeza siku saba. Chakula hiki ni chakula muhimu sana sana sana, na hizi ndo tulichokiweza katika kujaribu na kupambana na majabari wa kishetani, inshallah khairi. Kwa hiyo karibuni pate na nyinyi huduma kama hii. Mwenyezi Mungu awape shifa wenye maradhi, na sisi ambao hatujaingia maradhini Mungu atuhifadhi. Sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam.
Wama alaina illa albalagh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.